Back to back kwa wasanii wa Kitanzania inazidi kuendelea. Tunamwona Harmonize anachokifanya kuweka ngoma juu ya ngoma, ile back to back. Leo kaachia hii, kesho anaachia nyingine. Baada ya kushirikishwa kwenye Sugar Remix na Jay Melody, MARIOO ametangaza ujio wa ngoma yake, project yake mpya, ambapo ameweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kwenye upande wa Insta story kwa kusema kwamba "New sound is ready, so anytime nafumua, msije mkasema nimewashtukiza." Oho, akaweka emoji ya moto hapa, anamaanisha kwamba project mpya iko tayari, muda wote kuanzia sasa atakwenda kuiachilia. MARIOO baada ya kuachia Naogopa featuring Harmonize, akaja na Sugar Remix ambayo alishirikishwa na Jay Melody bila kupumzika wala kuvuta pumzi. Again, soon as possible anakwenda kuachia ngoma yake nyingine, project yake nyingine. So huenda kabla ya mwaka huu kuisha tutashuhudia MARIOO akiachia kazi nyingi sana, na ndio maana nimesema back to back kwa wasanii wa Kitanzania inazidi kuendelea. So kwa shabiki wa muziki wa Bongo Flava, ukiwa unasubiria tarehe 26 double release kutoka kwa Zuchu all the way kutoka WCB Record Label, basi jiandae na track mpya kutoka kwa MARIOO Toto Bad. Na pia tusikae karibu sana na platform za Harmonize kwa sababu unapozungumzia back to back kwa wasanii wa Kitanzania, of course jina la kwanza lazima liwe Harmonize kwa sababu amekuwa msanii kilele kwa kuachia nyimbo back to back. Nafasi ni yako mwanafamilia wa eTrending na Rick Media. Unahisi Watanzania ama wasanii wa Kitanzania kufanya hivi, kuachia ngoma back to back, itakwenda kukuza muziki wetu wa Bongo Flava, muziki wa Kitanzania? Of course hii ni eTrending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.